Naitwa Nasibu Mwande, ni makamu mwenyekiti wa Tuheda. Kwa mara nyingine tena tupo na Dr. Mlawa, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kisukari na homoni na endocrines. Kwa hiyo bila tuendelee na mazungumzo yetu kuhusu swala la kisukari. Karibu daktari.
Asante sana. Mimi naitwa Gideon Mlawa, ni daktari bingwa magonjwa ya kisukari. Vilevile mimi ni physician, niko Queen's Hospital London. Na kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusu ugonjwa wa kisukari ambao ni moja wa ugonjwa wa magonjwa ambayo hayaambukizwi, na kama ugonjwa hautatibiwa sawasawa unakuwa ugonjwa sugu. Na katika siku ya leo tutaangalia aina mbili za ugonjwa wa kisukari. Kuna aina mbalimbali, lakini nitapendelea kuongelea hizi aina mbili kubwa, type 1 na type 2. Kuna aina nyingine kwa mfano ya ugonjwa wa kisukari ambao wagonjwa wa kisukari wanapata ugonjwa wakiwa wakina mama wakiwa wajawazito. Hiyo tutaizungumzia siku nyingine. Sasa ukisema ugonjwa wa kisukari maana yake nini? Ugonjwa wa kisukari ni unatokea wakati katika mwili wa binadamu kunakuwa na sukari nyingi zaidi ya kawaida kwa muda mrefu, na hiyo utaitwa ugonjwa wa kisukari. Na kwa kutumia vipimo ambavyo vinatumia units za hapa na sehemu nyingine duniani, kwamba sukari hiyo ikiwa imezidi kwa muda mrefu bila kutibiwa inaweza kusababisha matatizo. Sasa wagonjwa hao wa kisukari wanaweza kuwa katika magrupu mawili makubwa. Kuna ile type 1 ambao ni ugonjwa wa sukari ambao unawapata watoto wadogo na vijana ambao mwili wao hauwezi kutengeneza sukari kabisa, ama hauwezi kutengeneza insulin ambayo inaitwa ambayo inatolewa kutoka kwenye kongosho au pancreas. Sasa mwili ukiwa hauna insulin, wagonjwa wao wanapata matatizo mengi sana, kwa sababu sukari inakuwa iko juu sana. Mwili unakuwa na sukari nyingi na huwezi ukatumia ile sukari, kwa sababu mwili unapotengeneza insulin au pancreas inapotengeneza insulin, ikiwepo mwilini inasaidia chembe chembe au cells kutumia sukari. Ina maana insulin kama ufunguo ambao unaruhusu sukari ingie kwenye chembe chembe au cells ili mwili utumie hiyo sukari kama source ya nguvu. Na ukiwa huna insulin, basi hawa wagonjwa ni wagonjwa wa kisukari aina ya kwanza ambayo inaitwa type 1. Sasa ujumbe muhimu katika kundi hili la wagonjwa wa type 1 ni kwamba hawa wagonjwa wanahitaji kutumia insulin au sindano za insulin maisha yote. Kwa hiyo ndio kitu cha muhimu. Kuna kundi la pili ambalo ni kubwa la wagonjwa wa kisukari type 2. Huu ni ugonjwa ambao unawapata watu ambao ni wazima na wazee, lakini katika kundi hili la pili kuna factors nyingine ambazo tunaita risk factors. Mfano, ukiwa unakula vyakula ambavyo si lishe bora, ambavyo haviko balanced, unakula vyakula vingi vyenye wanga au mafuta, unaweza kusababisha ukapata hii type 2 diabetes. Watu wenye uzito mkubwa au nene, hiyo ni risk factor kupata ugonjwa wa kisukari. Watu wenye shinikizo la damu au high blood pressure, hiyo ni risk factor ya kupata type 2 diabetes. Lakini vile vile umri ambao umeenda, ukiwa na umri zaidi ya miaka 45, hiyo ni risk factor kupata type 2 diabetes. Ndio maana ni muhimu sana kwenda kupata vipimo angalau mara moja kwa mwaka kuhakikisha kwamba huna kisukari na magonjwa mengine. Lakini vile vile kuna watu ambao wanaweza kuwa katika familia, kuna family history ya ugonjwa wa kisukari. Hiyo huwezi ukaibadilisha, ni genetics. Kwa hiyo hizo ndio aina mbili za ugonjwa wa kisukari ambazo ni kubwa na ziko zingine.
Okay.
Labda kama Dr. Mwande una swali lolote.
Okay, hapana, mi binafsi sina swali lolote per se. Cha muhimu ni kwamba sasa mimi nitajuaje kama labda na kuna dalili zozote ambazo au tunasema dalili ashirishi za kisukari ambazo mtu anaweza akaziona akasema hapa lazima nichangamke nikatafute huduma ya wataalamu.
Sasa kwa aina zote mbili za kisukari, dalili ambazo zinaweza kumpa mtu mwongozo kwamba labda ana ugonjwa wa kisukari ni dalili zifuatazo: kuwa na kiu na kunywa maji mengi muda wote na kwenda kukojoa mara kwa mara. Hiyo inaweza kuwa dalili ya kisukari. Kwa watoto wadogo au ambao ni au vijana vijana, kama mtu anakojoa kitandani usiku, tusio tu tunawalaumu kwamba kwa nini anakojoa usiku, inaweza kuwa ni dalili ya ugonjwa wa kisukari. Lakini vile vile dalili za ugonjwa wa kisukari inaweza kuwa ni uchovu muda wote, mtu anakuwa amechoka kwa sababu mwili unakuwa na sukari nyingi, lakini ile chembe chembe za mwili au cells haziwezi kutumia ile sukari. Dalili nyingine ni kupoteza uzito. Kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari, sukari ikiwa imezidi sana, mtu anakojoa mara nyingi sana, unapoteza calories, na hiyo mtu anaweza kuja kuwa ana dalili za kupoteza uzito. Vile vile dalili za ugonjwa wa kisukari inaweza kuwa ni miguu kuwa na ganzi, kwa sababu ikiwa sukari imepanda sana inaweza ikaathiri nerves za kwenye miguu au misuli ya damu ya kwenye miguu na ukapata ganzi. Kuna wakati wengine tunapata wagonjwa ambao wanakuja wakiwa na kama UTIs ambao ni infection kwenye mkojo, na hiyo inaweza kuwa ni dalili mojawapo kwamba labda unakuwa na ugonjwa wa kisukari. Na wengine wanaweza kupata vidonda ambavyo vinasuga vipone. Kwa hiyo inaweza kuwa ni dalili mojawapo kwamba kwa nini ukiwa na kidonda ambacho kinakuwa sugu, kwa nini hakiponi? Inaweza kuwa dalili ya kisukari. Kwa hiyo mtu akipata dalili hizo ni muhimu sana kwenda kwenye kituo cha afya kuonana na watu wauguzi au madaktari ili waweze kuangaliwa kwamba una kisukari au dalili hizo ni kwa ajili ya matatizo mengine.
Okay, sawa. Asante. Sasa na we unaona hili tatizo la kisukari likoje duniani sasa hivi? Kuna namba zinapungua au zinaongezeka?
Sasa namba kwa kweli tunajua kwamba kuna maendeleo makubwa sana ambayo yanatokea katika maeneo mbalimbali ya kiteknolojia, hata katika magonjwa ya sukari mambo ya kiteknolojia yameendelea sana kutafuta dawa, lakini mpaka sasa hivi hatuna tiba kamili. Sasa mimi nitakupa tu kwa ufupi kwamba kwa sasa hivi kuna wagonjwa wa kisukari ambao ni zaidi ya 460 milioni dunia nzima kwa sasa hivi, na hiyo namba itaongezeka ikifika mwaka 2045 tutakuwa na wagonjwa takriban milioni 700 wenye kisukari. Hiyo ni dunia nzima. Kwa Afrika sasa hivi tuna wagonjwa kama milioni 20, lakini hiyo namba itafikia takriban milioni 47 ikifika mwaka 2045. Kwa hapa UK, hapa Uingereza ambapo sisi tunaishi, tuna wagonjwa wa kisukari takriban milioni 4. Kwa hiyo ukitaka kuangalia kwa picha ya jumla, huu ugonjwa uko dunia nzima, ni ugonjwa ambao ni mkubwa, ni ugonjwa ambao hauambukizwi, lakini athari zake ni kubwa vile vile.
Okay, sawa. Sasa kwa sababu hapa tunazungumzia zaidi kwa hapa Uingereza, kwa mfano ni rahisi ukiuma unaweza ukaenda labda A&E ukaonwa au ukaenda kwa GP. Sasa je, Diagnosis yake ikoje? Unapata diagnosis kivipi? Yani nikienda hospitali nitategemea watajuaje kwamba mimi na kisukari? Hebu tupe kidogo mwangaza hapo kwamba wanafanyaje diagnosis yake na kwa sababu hii mimi nafahamu, lakini sidhani kama kila mtu anafahamu hilo.
Sasa ukiwa umepata dalili ambazo nimezizungumzia hapo mapema awali, ni kwamba unaweza kwenda kwenye kituo cha afya na kwamba ili kuweza kupata diagnosis ya kisukari inabidi ufanyiwe kipimo cha damu wakati mtu hujala chakula chochote, inaitwa fasting glucose. Ikiwa imepanda zaidi ya 6, inaweza kuwa inaonyesha kuonyesha kwamba wewe unaweza kuwa na dalili za kisukari. Lakini jinsi ya kufanya vipimo vyenyewe ni kwamba unafanya fasting glucose, unapewa kinywaji cha sukari, baada ya masaa mawili tunapima tena. Sasa ikiwa umechukuliwa damu mwanzoni wakati hujala kitu chochote, ikiwa zaidi ya 6, inaonyesha kwamba wewe unaweza kuwa ni una ugonjwa wa kisukari. Baada ya masaa mawili ukiwa umepewa ile kinywaji cha sukari ikiwa zaidi ya 11, hiyo ni ndio diagnosis ya kisukari. Lakini wagonjwa wengi wakishapata zile dalili za kupoteza uzito, kukojoa mara kwa mara, wakija wanaweza kuwa na sukari ambayo iko 20. Kwa hiyo hamna haja hata kwenda kufanya vipimo vingine. Ikiwa imepanda juu, maana kwamba wewe una ugonjwa wa kisukari, tunaanza matibabu. Lakini kuna kipimo kingine ambacho tunatumia ambacho kinaonyesha ni ulikuwa na kisukari kwa muda gani. Hiyo ni kipimo ambacho inaonyesha kwamba je, ulikuwa na kisukari kwa muda wa miezi 3 iliyopita. Hicho kipimo kinaitwa HbA1c. Kwa hiyo tunapima ile, hiyo inatupa tu information kwamba wewe umepata ugonjwa wa kisukari, lakini tuna uhakika kwamba at least umekuwa una ugonjwa wa kisukari miezi 3 iliyopita. Inaweza kuwa miezi 6 iliyopita au mwaka mmoja uliopita, lakini ile damu ambayo inaitwa HbA1c ni kipimo cha damu ambacho kinataka kupima ugonjwa wa kisukari ulikuwepo muda gani kwa mgonjwa ambaye amepata diagnosis ya kisukari. Kwa hiyo kwa kifupi, vipimo vipo, na kwamba ukipata hizo dalili ambazo nimeziongelea mwanzoni, ni lazima uende kituo cha afya ili uweze kupimwa ugonjwa wa kisukari.
Okay. Sawa sawa, asante sana. Sasa hapa vile vile niwakumbushie tu wale wote ambao wamejiunga hapa katika mazungumzo haya kwamba kuna fursa ya kuuliza maswali. Kama una swali wewe nyosha mkono, tutakupa fursa ya kuuliza swali ambalo unataka jibu lake. Kwa hiyo wakati mazungumzo yanaendelea, kama kuna maswali nini, tuendelee kuuliza. Unaweza aidha kwa kuandika hapa pembeni au ukauliza ukaonyesha mkono, tukakupa fursa ya kuuliza. Kwa sasa tushazungumzia kuhusu jinsi ya kufanya diagnosis. Sasa kama tufanye matibabu yake yakoje kwanza? Kabla hebu tuzungumzie kidogo kuhusu matibabu ya kisukari.
Sasa kwa matibabu ya kisukari yalivyo, kwa sababu tumezungumzia kuhusu ugonjwa wa kisukari kwa type 1 na type 2. Sasa kwa type 1, hao ni wagonjwa ambao mimi nimesema kwamba toka mwanzoni kwamba wanahitaji kujidunga sindano maisha yao yote. Kwa hiyo kuna jinsi ya kuishi, kumodify lifestyle, maisha mazuri kama mazoezi, kula vyakula au lishe ambayo ni rafiki ya mwili au lishe bora. Lakini wagonjwa wa type 1, message ambayo inaitoa kwa leo ni kwamba hata siku moja hawataki kuacha kujidunga sindano za insulin. Kwa hiyo katika maisha yote. Lakini kwa wagonjwa wa grupu la pili ambao ni type 2, jinsi ya kuweza kupambana au kutibu ugonjwa wa kisukari, mwanzoni tunaweza tukaanza na lifestyle modification, kwamba inabidi ule vyakula ambavyo havina wanga kiasi kikubwa, upunguze vyakula vya mafuta, upunguze uzito, na kufanya mazoezi, kwa sababu kuna zile risk factors. So risk factor mojawapo ni kuwa ukiwa na unene au uzito mkubwa. Ukiwa na uzito mkubwa, ukipunguza uzito, hiyo inasaidia kupunguza mafuta katika mwili, inasaidia kupunguza shinikizo la damu kama mtu ana tatizo ya hypertension. Vile vile inasaidia mwili kuweza kutumia sukari ambayo ipo mwilini, kwa sababu sukari inabidi itumike kwenye muscles, lakini ukiwa mnene kuna kitu kinaitwa insulin resistance, mwili hauwezi kutumia sukari. Mwili unatengeneza insulin katika type 2, wanatengeneza ile insulin kutoka kwenye pancreas, lakini kwa sababu ya unene hauwezi kutumia sawa sawa. Kwa hiyo kupunguza uzito, hiyo inasaidia insulin iliyopo iweze kutumika sawa sawa na mwili kupunguza sukari. Mazoezi vile vile yanasaidia, kwa sababu kwenye mazoezi unapunguza uzito, vile vile unapunguza mafuta mabaya katika mwili, bad cholesterol ambayo inaitwa LDL. Vile vile inasaidia kupunguza shinikizo la damu. Sasa kuna vitu kama genetics. Kama kwenye familia kuna historia ya ugonjwa wa kisukari, hiyo huwezi kubadilisha. Kuna kitu kingine kama umri. Huwezi ukasema kwamba mimi na miaka sasa hivi 50 nirudi niwe na miaka 20. Kwa hiyo ukiwa na umri mkubwa tunajua ni risk factor, hiyo huwezi ukaibadilisha. Lakini vile vitu ambavyo vinaweza tukavibadilisha, vitu vibadilishe. Sasa kwa wagonjwa wa kisukari ya type 2, baada ya lifestyle modification, kwa sababu hizo ni za muhimu, kuna wagonjwa ambao wanatumia mwanzoni wanatumia vidonge mwanzoni. Kuna baadhi ya wagonjwa wa type 2 ambao wanajidunga sindano za insulin kwa sababu wametumia vidonge kwa muda mrefu, imefika wakati pancreas au kongosho imeshachoka kabisa, imezeeka, haiwezi ikatengeneza insulin. Kwa hiyo wanahitaji kujidunga sindano. Kwa hiyo kwa kifupi, matibabu ya ugonjwa wa kisukari kwa type 1 au kisukari, ugonjwa wa kisukari aina ya type 1, hawa wagonjwa wanahitaji kujidunga sindano za insulin maisha yote, na hiyo ni muhimu sana kwa sababu tunapata wagonjwa ambao wanakuja wakisahau hata kwa siku moja au siku mbili, wanakuwa wakija hospitali wanakuwa mahututi sana, kwa sababu unapata complications ambazo tutazungumzia baada ya muda mfupi. Kwa type 2, kama wewe umepewa unatumia vidonge, inabidi uchukue vidonge vyako kwa vile ulivyoelekezwa kama inavyotakiwa, na kama unatumia insulin vile vile unatumia kwa kutumia kujidunga sindano kama inavyoelekezwa. Kwa hiyo
Okay. Sawa.
matibabu ni combination ya dawa na lifestyle modification.
Kwa hiyo kurekebisha mfumo jinsi ya maisha mambo tu, yani kwa kifupi tusibweteke, eh? Maana kuleta kubweteka wewe una sofa safi, wewe uko ndani tu, hata nje wewe mara unaenda sokoni kwenye gari, eh? Hata nje utoke. Kwa hiyo ni muhimu kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi pamoja kwamba inakusaidia kupunguza riski yako ya kisukari, vile vile inakuwa inakupa nguvu, inakuongezea confidence, unajisikia vizuri, eh? Vile vile ina mazoezi inaondoa ma stress, eh? Kwa hiyo na magonjwa ya moyo, haya magonjwa ambayo hayaambukizi, kama unafanya mazoezi, unakula vizuri, tukiepukana na vyakula vya vingi ambavyo ni vya kusindika, basi vyakula vyetu vya kibongobongo ni vizuri bana, mambo ya mabagabaga ya nini shughuli. Kwa hiyo tujiangalie tunachokula. Hiyo ndio ujumbe muhimu. Kwa hiyo nipo kuna kamesa jao kutoka kwa Dr. Omari Ubuguyu ambaye yeye ni meneja mipango wa taifa wa kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza, NCDs. Anasema kwamba kwa Bongo kuna karibu 8% hadi 9% ya population watu wana kisukari, na kuna karibu 70% ya watu wana sukari yao ni kubwa lakini hawajijui. Kwa hiyo ni kutokana na survey ambao walifanya mwaka 2012, mwaka 2012. Kwa hiyo ni tatizo kubwa ambao ukiwa na sukari ambayo iko juu, ina maana wewe wanasema uko nini pre-diabetic, si ndio? Kwa hiyo ni muhimu kupima afya, ndugu zangu, ni muhimu. Kwa mfano leo kule Mbeya nasikia kuna wanaita nini? Kuna kama kongamano, kuna upimaji wa afya. Mbeya Zone wanafanya upimaji wa afya leo bure. Kwa hiyo ni muhimu kujitokeza, kuna mambo kama haya. Kwa hiyo asante sana Dr. Mlawa. Sasa nafikiri tumezungumzia vitu vikubwa zaidi hapa. Sasa nitaka kujua tu kwamba kama mimi na kisukari ni long term complications zake zikoje? What are the implications kwamba kimaisha, jua kutoka mambo ya kiuchumi kwamba kama unaumwa tatizo lolote lile utashindwa kwenda kufanya kazi, utashindwa kuzalisha, utashindwa kuangalia familia yako. Kwa ni lakini na unajua kuna mengine ambayo yapo, tunaomba kidogo utudokeze kwamba what are the long term complications ndani za kisukari, madhara.
So madhara ya kisukari unaweza ukagawanya kwamba ni short term ambayo yanatokea mara kwa mara kwa wagonjwa ambao wana ugonjwa wa kisukari na long term. Madhara ya short term ambayo yanatokea ambayo ni acute, tunapata wagonjwa ambao tayari wanajua diagnosis ya ugonjwa wa kisukari kama ni type 1 au type 2, lakini kuna wakati mwingine wanaweza wakazembea hawachukui dawa. Sasa wale wagonjwa wa kisukari type 1 wakiwa hawachukui sindano zao, huwa wanakuja mahututi sana na complication ambayo inaitwa DKA au diabetic ketoacidosis. Na mimi hapa Queen's Hospital London, angalau kila wiki namuona mgonjwa mmoja au wawili wakiwa na matatizo ya namna hiyo. Na nyingine ambayo inaweza kusababisha sio kwa sababu hawachukui dawa zao, wakipata matatizo mengine kama kupata infection kama
Pneumonia.
kichomi cha kifua au UTI, hiyo inakuwa ni precipitating factor kwa hao kupata hiyo complications. Na kwa watu ambao ni wa type 2 ambao ni watu wazima wazee, wanaweza wakaja wakiwa wako dehydrated kwa sababu sukari imepanda sana. Kwa hiyo hiyo ni short term complication ambayo tunawaona wagonjwa mara kwa mara wakiwa wanakuja hospitali na inabidi watibu, wanakaa hospitali kwa maybe siku mbili tatu, na gharama ya mgonjwa kuwepo hospitali kwa usiku mmoja ni paundi 700. Wakikaa siku tatu au siku nne ni karibu paundi 3,000. Kwa hiyo hiyo ni gharama tu ya kiuchumi kwamba mtu akiwa amelazwa ni athari ya namna gani. Na kama huyu ni mfanyakazi, ni mwalimu, si ni mtu anafanya kazi ni benki au mkulima, akilazwa hospitali anapoteza ile kipato chake cha kazini na uchumi unashuka katika eneo lake kama mtu binafsi, lakini kwa ujumla katika taifa. Lakini long term complication ambazo napenda kuziongelea ni jinsi gani ugonjwa wa kisukari unaweza ukaathiri sehemu mbalimbali za mwili. Kwa mfano, ugonjwa wa kisukari kama hauwi controlled sawa sawa, unaweza kusababisha matatizo ya macho, tunaita retinopathy, diabetic retinopathy, na inaweza kusababisha mtu akawa kipofu kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba kama wewe una ugonjwa wa kisukari inabidi uweze kuchukua dawa zako sawa sawa, lengo mojawapo ni kuzuia long term complications. Matatizo mengine ambayo yanaweza kusababishwa na ugonjwa wa kisukari ni athari kwenye figo. Ukiwa na ugonjwa wa kisukari muda mrefu ambao ugonjwa huo hauko controlled sawa sawa, inaweza kusababisha matatizo ya figo long term, na watu wengi wanapata athari za figo. Na ukiangalia kwa upande hapa tunapoishi na sehemu nyingine za huku za ughaibuni, wagonjwa wengi ambao wako kwenye dialysis ni kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari unaweza ukasababisha athari za figo, na ukiwa na athari za figo, mwisho wako unaweza kuwa unakuwa unahitaji dialysis, na dialysis inafanyika ni mara tatu kwa wiki. Sasa mara tatu kwa wiki ina maana kwamba maisha huyu mgonjwa anaishi hospitali na hawezi kwenda kazini, hawezi kufanya shughuli nyingine za kuweza kuchangia katika kuzalisha au kuendeleza uchumi wa nchi au wa familia yake.
Sasa matatizo mengine ambayo mgonjwa wa kisukari anaweza akapata ni kwamba unapata ganzi za miguu kwa sababu misuli ya ile nerves zinakuwa ziko affected. Na ikiwa hivyo, tatizo mojawapo ambao tunapata wagonjwa wengi wa kisukari ni kwamba wanakuwa na vidonda sugu ambavyo haviponi. Sasa at least kwa huku ughaibuni ambako tunaishi, mi naona wagonjwa wengi kwenye kliniki ambayo inaitwa Diabetic Foot Clinic, na wagonjwa wengi ambao wanakuwa na vidonda sugu, kama ile kidonda kikiingia kwenye mifupa, ni vigumu sana kuweza kutibiwa kwa kutumia antibiotics. Wengi wanaishiwa kukatwa miguu. Kwa hiyo huu ugonjwa sio mchezo. Vile vile mtu akiwa na ugonjwa wa kisukari ni rahisi sana kuweza kupata kama ugonjwa kama kiharusi ambayo inaita stroke. Ni wagonjwa hao wa kisukari wanaweza kuwa na shinikizo la damu ambalo liko juu zaidi au hypertension. Kwa hiyo haya ni masuala muhimu sana kuweza kuyaongelea. Kwa watu wengine, kwa mfano wanaume, ugonjwa wa kisukari unaweza kupunguza nguvu za kiume. Kwa hiyo mimi na wagonjwa ambao wanakuja katika kliniki zangu za hormone, mojawapo wanakuja wakiwa na matatizo ya kwamba hawana nguvu za kiume. Mojawapo ambayo tunaweza tunaangalia ni kwamba je, wewe una kisukari? Na kama una kisukari unachukua dawa zako, je, hicho kisukari kiko controlled? Kwa hiyo hiyo tu ni mifano michache ambayo mtu akiwa na ugonjwa wa kisukari anaweza kupata complications. Na ukiangalia kwa mfano ndugu Ngude kutoka Wizara wa Elimu ameongelea kuhusu wagonjwa ambao wako Tanzania wa kisukari. Tunao wengi, lakini wengine hawajui kwamba wana kisukari. Hata huko tuna watu ambao wana kisukari hawajui kwamba wana kisukari. Ndio maana kwenda kufanya check up, kupimwa kwa ujumla, kama una tezi dume, kama una matatizo ya saratani ya matiti au una kisukari, ni muhimu sana kufanya angalau mara moja kwa mwaka.
Okay. Sawa, sasa kuna maswali huku mtaani yanakuja, wasema wengi huku mtaani Bongo kuna watu wana vioski vyao wanasema wanapima sukari, wanapima pressure, sijui nini. Sasa hivi vipimo vya mtaani wanasema wanapima sukari mtaani, je, tunaviamini au lazima tuende hospitali? Hilo ni swali kutoka kwa mshiriki wetu mmoja hapa ndani, lakini hana jina.
Sasa kwa jinsi ya kama hawa ambao wako mitaani wanafanya kazi ni vituo vya afya, hiyo ni nani sawa sawa tu. Hata hapa sisi kuna maduka ya madukani, kuna sehemu ya watu wanaenda wanapima pressure, unaweza kupima sukari, lakini as long as hivi vioski je, vinafanya kazi na Wizara ya Afya? Je, wanafahamika kwamba ni vipimo halali na ni vya kweli? Kwa hiyo hiyo ni idea nzuri kwamba kwenye vioski au sehemu nyingine, idea ni kwamba uweze kuwapata wagonjwa wengi, kwa sababu wagonjwa hawezi kwenda, watu wote hawana muda wa kwenda hospitali, lakini as long as hao watu wanafanya kazi na vituo vya afya ambavyo vinafahamika au wanafuata maagizo ya wataalamu wa Wizara ya Afya kwa nchi ambayo inahusika.
Okay, sawa. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba vipimo ambavyo kama unaona kama vipimo wenyewe viko magumashi, inabidi uende sehemu ambayo inaeleweka. So, kama unasikia mtu unajisikia hivyo, labda una palpitation, unajisikia njaa, unakojoa mara kwa mara, unakunywa maji mengi, alafu nakwambia sukari yako iko poa, ni muhimu kwa sababu unaenda unakwenda sehemu nyingine, uende hospitali wakakuangalie, uenda kwa jamaa kwa sababu wapimaji feki wapo kibao, ni ujanja mjini. Kwa hiyo cha muhimu ni kujua kwamba kama una wasiwasi nenda sehemu ambayo kuna vipimo ambavyo vinatambulika. Okay. Sawa. Na kuna swali lingine hapa mtu ameuliza kwamba Je, unaweza kuwahi kutibu sukari wakati unapokuwa na dalili za awali?
Sasa hilo ni swali zuri, kwa sababu ni swali zuri ambalo nadhani linahusu wagonjwa wa kisukari type 2. Kwa wagonjwa wa kisukari type 1, wale hawatengenezi kabisa insulin kutoka kwenye kongosho au pancreas zao. Kwa type 2, kwa sababu tumesema kwamba kuna zile ambazo ni risk factors, kwamba mtu anaweza kuwa na unene, wanakula vyakula vingi vyenye wanga mwingi, vyakula vya mafuta, hawafanyi mazoezi. Sawa. Sasa mwanzoni ukiwa na dalili ambazo zinaonyesha kwamba una ugonjwa wa kisukari, kama unaweza kufanya lifestyle modification, uanze kufanya mazoezi, unapunguza uzito, unaangalia vyakula unavyokula, unakula lishe bora kwa kupunguza vyakula vyenye wanga mwingi au sukari nyingi, vyakula vyenye mafuta mengi, yes, unaweza ukareverse. Mimi na wagonjwa wachache ambao nao hapa ambao ni type 2 walipata huo ugonjwa kwa sababu walikuwa wanene sana, walikuwa wanakula vyakula vya ambavyo haviko, sio lishe bora, vyakula vya ovyo ovyo, vina wanga mwingi, vina sukari nyingi, vina mafuta mengi, halafu walikuwa hawafanyi mazoezi kwa sababu ilikuwa ni mwanzo na ni awali wamepata hiyo diagnosis, wamemodify kila kitu, mwishoni wameacha dawa zote. Sasa ukiacha dawa zote, lakini huwezi kusema kwamba urudi tena kwenye zile tabia za zamani. Inabidi maintain ile kwamba ni mazoezi, lishe bora, kupunguza uzito na kuangalia kwamba huli vyakula ambavyo vina sukari nyingi sana. Kwa hiyo kwa kifupi, inawezekana kabisa kuweza kureverse, lakini wagonjwa type 2 ambao wanapata diagnosis na dalili za awali, kama wakifuata hayo masharti, inawezekana kabisa. Tuna wagonjwa wengine ambao sisi hapo ni wagonjwa wenye uzito mkubwa sana. Ninapozungumzia uzito, mimi na wagonjwa wangu ambao nimewaona hapo mwanzoni, mtu anakuja na kilo 150, 140. Sasa wale wagonjwa hapa mimi nimewapeleka kwenye nani wakafanyia operation kupunguza ukubwa wa tumbo. Sasa wagonjwa wangu ambao nimewapeleka ni wagonjwa kama wanne watano hapa nimewapeleka wakafanyia operation ya kupunguza uzito, ukubwa wa tumbo. Ni maana wanakula kidogo. Baada akiwa na kilo 140, mmoja amerudi akiwa na kilo 80 baada ya miezi 6. Kwa hiyo amepoteza uzito mwingi sana. Yule mgonjwa sukari imepona, hachukui dawa vidonge vya sukari, shinikizo la damu limepungua, cholesterol imeshuka. Alafu hawa wagonjwa ambao ni wanene sana, wakiwa wanalala usiku wanakoroma sana. Kuna kitu kinaitwa obstructive sleep apnea syndrome, kila kitu hiyo imepotea. Kwa hiyo hiyo ni mfano ambao mtu akiwa ukijaribu kwa modify lifestyle unaweza kureverse, especially ikiwa unaanza na dalili za awamu za mwanzoni zile. Kwa hiyo ibidi ufanye mapema, kufuatilia yale masharti ili uweze kureverse. Lakini kama wewe ni mgonjwa wa kisukari type 2 kwa miaka 10, tayari ile pancreas au kongosho imeshachoka. Kwa hiyo huwezi kureverse hiyo mtu ukiwa na ugonjwa wa kisukari miaka 5, miaka 10. Wale wenye dalili za awali, yes, inawezekana.
Okay, safi safi. Sasa kuna maswali yanakuja. Kuna swali lingine hapa kwanza kuna sema Dr. Mlawa, umesema kwamba kisukari kinaleta madhara katika nguvu za kiume. Je, mtu kama huyo ambaye ana kisukari na anaweza akazaa?
Hilo ni swali nzuri. Ninapozungumzia kuhusu nguvu za kiume ni kwa sababu gani? Ukiangalia ugonjwa wa kisukari una affect mishipa midogo midogo ya damu. Sasa mishipa midogo ya damu inaenda kwenye macho ambayo inaitwa capillaries, inaenda kwenye figo, vile vile kwenye sehemu za uume Ile sehemu za uume ili zipate blood supply, unahitaji kuwe na mishipa ya damu ambayo iko sawa sawa. Sasa kwa ugonjwa wa kisukari ile sehemu inakuwa iko affected. Kwa hiyo huyo anayeuliza kwamba haisababishi low sperm count, inasababisha matatizo ya kuwa na nguvu ya uume, erection. Wagonjwa wengi ambao mimi nawaona hapa wanasema kwamba mimi ni mgonjwa wa kisukari miaka 10, lakini siwezi kufanya ushirikiano na mke wangu kwa sababu napata matatizo kwenye.
Gari haipigi start.
Ni kweli. Kwa hiyo jinsi ugonjwa wa kisukari unavyoathiri nguvu za kiume sio kwamba inapunguza sperm count. Wanaweza kazaa kama kawaida, lakini kunakuwa na nguvu za kiume ambazo tunaongelea ni erection, na hii condition inaitwa erectile dysfunction. Kwa hiyo mimi na kliniki za kwangu hapa ambazo naona wagonjwa wakiwa wanakuja na kwamba ni wanakuja na matatizo ambayo tunaita erectile dysfunction, especially kwa wanaume, na ndio maana ya kwamba nguvu za kiume zimepungua. Kama mtu alikuwa anafanya ushirikiano na mke wake au na mpenzi wake kila siku, anaweza akafanya mara moja kwa wiki, mara moja kwa mwezi, kwa sababu ana matatizo hayo.
Je, sasa swala kama hili labda tuulize tu, on the flip side. Je, wakina mama wanapata tatizo kama hili pia?
Kwenye nani ya kwangu
Kwamba kwa kutokana na kisukari kwamba wanaona kwamba ile haja ya yale masuala inakuwa kidogo wanakuwa hakuna au hawajisikii. Kuna connection yoyote hapo, mkuu?
Mimi uzoefu wangu ambao ninao kwenye kliniki ya kwangu, ninawaona tu wanaume ambao wanakuja na matatizo hayo.
Okay, sawa sawa. Sasa kuna swali tukiendelea. Sawa, kwa hiyo ni muhimu kwamba ukicontrol kisukari chako inakuwa kwamba mishipa ya damu inaimarika. Kwa hiyo kwa sababu kisukari nafikiri kama unakosa control inakuwa mishipa inakuwa na ukoko, kwa hiyo damu haifiki kule vizuri.
Salamu alaikum.
Kwa hiyo ni shida.
Uko mfuko hapa nyuma,
Sasa kuna mtu hapa anauliza kwamba huyu naona jamaa anasema anapenda sana konyagi.
huu mmoja tu,
Sasa kuna uhusiano gani kwamba kutumia pombe na kisukari?
hebu nione. Hii utampa.
Light ambaye ameuliza kwamba her or his Swahili is not very good.
Ya, nafikiri
Sasa in terms of what I was trying to talk in terms of erectile dysfunction, the way diabetes affects men is that it does not affect the sperm count. What it does, it affects the erection, because for erection to happen, you need a good blood supply to the male organs. And with diabetes, that blood supply is impaired. And that's the reason to have erectile dysfunction. Sasa nikirudi kwenye swali ambalo wewe umeniuliza kuhusu
kwamba yeah, pombe.
unaweza kurudia tena swali?
Nasema kwamba unajua kwamba kuna uhusiano gani kati ya matumizi ya pombe na kisukari? Sasa kuna wale ambao wanapenda kunyonya konyagi na pombe zingine kali.
Okay. Sasa kwa sababu nani, tunapata wagonjwa wengine wa kisukari ambao kama wanakunywa pombe nyingi sana kwa muda mrefu inaweza ka affect kongosho au pancreas, ambayo kitu tunaitwa pancreatitis. Sasa ukipata pancreatitis na ika affect sehemu ile ambayo inatengeneza insulin, kidogo kidogo mtu anaweza kuanza kupata kwamba anaanza kupata ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo tuna wagonjwa wengi ambao wana kisukari ambao ni wachapa pombe kwa muda mrefu, wanapata pancreatitis, wengine wana chronic pancreatitis, kwamba ile kongosho au pancreas iko affected na kwamba haitengenezi insulin sawasawa, kwa hiyo unapata ugonjwa wa kisukari.
Ulabu. Okay. Sasa nafikiri ndio mwisho, hakuna swali lingine. Je, sasa kwamba off the fly, kwa mfano let's say labda ndugu yangu wa karibu labda shangazi yangu au mjomba wangu au baba mdogo ana kisukari.
Je, kuna uwezekano wa mimi wa kupata kisukari ukoje kwa mfano?
Sasa kwenye zile risk factors tulikuwa tumeziongelea kwamba mojawapo ni umri zaidi ya miaka 45, lakini vile vile kama kwenye familia tayari kuna watu wenye kisukari, hiyo ni another risk factor. Sasa nitatoa mfano kama mtu ni type 1, mama akiwa na kisukari, risk kwa watoto ni kama 2%, watoto ambao wanazaliwa. Baba akiwa na kisukari, risk ni 8%. Huu ni ugonjwa wa type 1, okay? Lakini wote wawili wakiwa na kisukari, risk inakuwa ni 30%. Kwa hiyo family history ni muhimu. Sasa nikienda kwenye ugonjwa wa kisukari type 2, in terms of risk factors, mama au baba akiwa na ugonjwa wa kisukari, risk ya watoto kupata ule ugonjwa ni 15%. Kwa hiyo unaona type 2 hii risk factor ni kubwa kuliko type 1. Baba na mama wakiwa wana ugonjwa wa kisukari, risk ni 75%. Halafu pacha mmoja ambao ni identical twins, mmoja akiwa na kisukari, wale mapacha wanaofanana identical twins, mmoja akiwa na kisukari, mwingine anaweza akapata kisukari, risk ni 90%. Kwa hiyo genetics ni vile vile ni muhimu. Family history ni risk factor. Kwa hiyo ukishajua kwamba baba au bibi au mjomba alikuwa ana ugonjwa wa kisukari, ni vizuri sana kuangalia kwamba je, naweza nikaepukaje? Huwezi ukaepuka genetics, lakini unaweza kuepuka kwa kumodify lifestyle, kwamba inabidi nifanye mazoezi, inabidi nile vyakula vizuri ambavyo ni rafiki ya mwili, inabidi nipunguze uzito. Hiyo ni muhimu sana.
Okay, sawa. Kwa hiyo hapa kwa ujumla kwamba chakula chetu na mwenendo wetu wa maisha ni vitu ambavyo vinaendesha sana hii sukari. Kwa hiyo naona kuna washiriki hapa, kama kuna kwenye maswali na ukumbi uko wazi jamani, ukiona mwenye swali aulize. Ana kuna okay, sasa kuna mtu anauliza hapa ukurasa, kama kuna swali hapa ambao mko hapa, naomba unyoshe mkono tu, au kuna hapo chini kuna sehemu ya kunyoshea mkono, we can just raise your hand up and we can pick you up. Nafikiri kuna swali huku linasema kwa hiyo dola kuna uwezekano wa kuzaa mtoto mwenye sukari kama ikitokea nyie mlioana mna sukari type 1 au type 2?
Sasa mi ndio ngoja nitarudia tena kama nilivyosema kwenye kwamba kwa mfano kwenye type 1 nimeongelea kuhusu risk ya sukari kwenye type 1 kama baba akiwa na kisukari au kama mama akiwa na kisukari.
The answer is yes, I think.
Nitarudia tena zile kutoa zile figures kwa type 1 na type 2. Ina maana kwa mfano mtoto akizaliwa kwenye familia ambayo mama ana kisukari, risk ya yule mtoto kupata kisukari baadaye katika maisha yake ni 2%. Baba akiwa ana kisukari katika familia, mtoto ambaye atazaliwa risk yake ni kama 8%. Lakini wote wawili wakiwa na kisukari, mtoto atakayezaliwa risk yake ni 30%. Sisemi kwamba atazaliwa akiwa na sukari moja kwa moja, tunajua kwamba hiyo ndio risk, na kama ndio risk kwa type 1 inabidi kuangalia kwamba mtoto huyo anapata dalili, kwa sababu kama ukijua risk unaweza kujiandaa kwamba inabidi tu tumwangalie mtoto kwamba akiwa na dalili, je, inaweza kuwa ni dalili za kisukari? Sasa nitoa mfano wa kwa type 2. Type 2 in terms of risk factors kwamba mama au baba akiwa na ugonjwa wa kisukari, mtoto ambaye atazaliwa risk yake ya kupata kisukari ni kama 15%. Sio kwamba atazaliwa na kisukari moja kwa moja, tunasema kwamba hiyo ndio risk. Wote wawili wakiwa na kisukari, mtoto atakayezaliwa ana risk ambayo ni 75%. Sisemi kwamba atazaliwa na kisukari, na nasema kwamba ndio risk yake ni kubwa. Sasa uwezekano wa kupata huo ugonjwa, kwa hiyo risk au uwezekano wa kupata ugonjwa ni mkubwa, na kwamba kama ni mtu huyo amezaliwa, je, ili kuweza kuepukana na uwezekano wa kuweza kupata ugonjwa kwa type 2, kwa sababu kuna matatizo mengine ambayo yanachangia, kama ukiwa na uzito mkubwa, ukiwa hufanyi mazoezi, ukiwa unakula vyakula vya ovyo ovyo au vyakula ambavyo vina sukari nyingi, basi unaweza kujiepusha kwa kuchukua tahadhari za namna hiyo.
Uwezekano wa kupata labda ujumbe wowote kwa kwetu sote. Karibu daktari.
Asante sana. Sasa kwa leo tumeongelea kuhusu ugonjwa wa kisukari. Nilikuwa nategemea labda watu wanaweza, nilikuwa nime mention kuhusu ugonjwa wa kisukari kwa mama wajawazito, tunaweza kuongelea siku nyingine, lakini wamama wajawazito wakipata kisukari wakati wakiwa wajawazito, uwezekano wao kuwa na kisukari katika maisha ya baadaye ni kama 50%. Hiyo tutaongelea siku nyingine, lakini kwa leo tumeongelea kuhusu ugonjwa wa kisukari aina mbili ambazo ni kubwa, type 1 na type 2. Cha muhimu ambacho nataka kusema ni kwamba wagonjwa wa kisukari type 1 ni wagonjwa ambao wanahitaji kujidunga sindano za insulin maisha yote, kwa sababu kama hutachukua ile insulin, mwili hautengenezi insulin na unaweza kupata matatizo makubwa sana na kuwa mahututi. Na tuna wagonjwa wengine ambao tumewapoteza wamekufa kwa sababu ya kutokuchukua dawa au kutokupata dawa. Kwa wagonjwa wa kisukari type 2, kitu cha muhimu ambacho tumezungumzia leo ni kwamba sawa, unaweza kupata ugonjwa, lakini kuna other risk factors ambazo sisi tunaweza tukazicontrol, ziko ndani ya uwezo wetu kuweza kucontrol. Ina maana kwamba kufanya mazoezi, kupunguza uzito, kula vyakula ambavyo ni lishe bora, rafiki ya mwili. Na hii maana yake ni kwamba upunguze kula vyakula vyenye wanga nyingi au vyenye sukari, vyenye mafuta. Na tumezungumzia kwamba kuna risk factors zingine kama umri. Ukiwa na miaka zaidi ya 45 huwezi ukapunguza umri uwe kijana. Kwa hiyo tunapokuwa wazee ni muhimu sana kujua kwamba au umri unapozidi kuendelea ni muhimu sana kwenda kufanya vipimo au check up angalau mara moja kwa mwaka. Tumezungumzia kuhusu genetics kwamba kama kwenye familia kuna mtu ana ugonjwa wa kisukari, baba, mjomba, babu, lazima ujijue kwamba kwenye familia yako kuna risk factor. Je, unaweza kuepuka namna gani? Jinsi ya kuepuka ni ku modify your lifestyle, kama tulivyozungumzia kwamba kufanya mazoezi, kupunguza uzito na kula vyakula ambavyo ni lishe bora itasaidia sana kuweza kuzuia wewe kupata ugonjwa. Tumezungumzia kuhusu madhara ya ugonjwa au athari za ugonjwa wa kisukari kama short term na long term. Short term ni magonjwa ambayo watu wanaweza wakaja hospitali wakiwa mahututi kwa sababu hawajachukua dawa vidonge vyao, au wamepata matatizo mengine kama infection ambayo yanafanya sukari zao ipande. Lakini long term tumezungumzia kuhusu complication kama matatizo ya macho, matatizo ya figo, ganzi za miguu na vidonda sugu ambavyo haviponi. Na watu wengine wenye vidonda sugu ambavyo haviponi wanaweza wanaishia kukatwa miguu. Cha muhimu zaidi au uwezekano wa kupata magonjwa ya namna hiyo, na kwamba huu ni ugonjwa sugu ambao hauambukizwi, na duniani sasa hivi tuna wagonjwa zaidi ya milioni 460 wenye ugonjwa huo, na ugonjwa ikifika mpaka Mwaka 2045 tutakuwa na watu milioni 700 wenye ugonjwa huu. Kwa Afrika peke yake watu wenye ugonjwa huu wako kama takriban milioni 20, lakini ile namba itaongezeka ikifika mwaka 2045 kufikia takriban milioni 47. Kwa hiyo sio tatizo la Tanzania tu, sio tatizo la Afrika tu, ni tatizo la dunia nzima. Na napenda kuwashukuru watu wote ambao walishiriki katika mjadala huu, na nina imani kwamba tulichozungumzia leo kinaweza kikasaidia watu wengine ili waweze kupata huduma za afya na waweze kujilinda ili wasipate ugonjwa wa kisukari. Asante sana.
Naenda kama hivyo. La mwisho huku kwetu wafanya mazoezi wanakula ovyo kwa madai kuwa sukari yote inatumika wakati wa mazoezi. Je, hakuna athari kwa mazoezi hapo baadaye?
Sasa hilo ni swali zuri sana. Cha maana ni kwamba kila kitu kifanyike in moderation, kwamba sawa unafanya mazoezi. Tumesema kwamba ili kuweza kuepukana na kisukari especially type 2 kuna zile risk factors, na kama kila risk factor inabidi iangaliwe sawa sawa. Unaweza kwenda kufanya mazoezi lakini ukaenda kula ugali sio kilo 2 au ubwabwa kilo 2. Sasa hiyo ni wanga mwingi sana. Kinachotakiwa ni kwamba Yesu inabidi ule wanga ndani yake, kwamba kama ni mchele kidogo, mboga ya majani, si nyama. Kwa hiyo ukiwa na sahani inabidi iwe imegawanyika katika robo nne. Robo moja ni wanga, robo moja ni mboga za majani, robo nyingine ni nyama. Kwa hiyo kwa kifupi kuweza kujibu swali hilo ni kwamba ukila vyakula ovyo ovyo unajiongezea risk factor. Unabidi ufanye mazoezi, ule vizuri, sio kula vyakula vya ovyo ovyo na upunguze uzito. Kwa hiyo risk factors zote inabidi ziangaliwe vizuri, sio kwamba ufanye mazoezi alafu uende kula ovyo. Hiyo inakuwa counterproductive.
Okay, fantastic.